Nilikaa na Masoud.
Kaka yangu. Yeah.
Kakako anaitwa Masoud, akaniambia ni fundi mzuri wa magari.
Hivyo hivyo.
Akiwa hivyo hivyo na ufundi wake na kila kitu, akakusikia wewe unataka kutengeneza gari.
Tutengeneze gari yetu ya umeme. Kwanza nilimuona kama anafanya masiara, labda anatania. Unapoamua kutengeneza gari, ina maana unatakiwa uwe very serious, kwa sababu ni chombo ambayo inatembea na inabeba roho za watu.
Ukisikia story kama hiyo unaonaje?
Hata mimi ningekuwa yeye alafu naambiwa na mdogo wangu au na ndugu yangu pia najua eh? Binadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa nje ya box, alafu baadaye anarudishwa ndani ya box. Yaani mila, desturi na shule inamrudisha ndani ya box. Na hawa ni watu ambao mpaka darasani wanakuwa wajinga, wanakuwa hawana akili kwa tafsiri ya watu. Pale ulipo ukiambiwa kuhusu kamba kukata jiwe, ukiambiwa kuhusu maji kutoboa chuma, vinawezekana?
Sasa hapo sijaelewa.
Haviwezekani, lakini vinawezekana kwa sababu ya persistence na consistency.
Ilikuwa kwa scenario hii. Unajua kwamba kuna watu ambao tangu walipomaliza degree, amemaliza shule ile, hajawahi kusoma kitabu kingine tena.
Kwani wewe, kwa nini shule ikifungwa tunashangilia? Wewe hujui?
Yeah. Sasa hiyo discussion ya muda mwingine.
Darasa likiisha tu, yani ile darasa kengele ya kurudi nyumbani, yani kama kero kero ilikuwa.
Kwa nini? Ina ni shangwe.
Katika hali ya kawaida inatakiwa ikifika mwisho wa shule tuwe tunalia.
Tusononeke.
Yani shuleni watu wanalia. Siku shule inafungwa, jamani. Maana yake ni kwamba nakosa mwanya wa kujifunza. Piga pa